Siku ya soko katika kijiji cha Milongoine, kata ya Oljoro, halmashauri ya wilaya ya Arusha. Watu wanauza na kununua baadhi ya bidhaa kama vile mazao, mkaa na nyinginezo zinaletwa hapa na mamia ya punda, huku wakisindikizwa kwa mijeledi.
Mfugo huu saa ingine unakuta unabebeshwa umbali sana, tufikie mahali kwamba punda asibebeshwe mzigo akiwa mjamzito mpaka anaanguka, anatolewa mzigo huku mtoto ametoka na mtoto amefariki. Sasa tufanyeje? Na hiyo huwa ni tatizo kubwa sana, na hawajali. Najifungua na mtoto anafia hapa hapa, wakiwa wanaona na hawajali, wanamwacha acha hapa hapa, analiwa na mambwa.
Punda wengi wana matatizo mengi kwa sababu mizigo, kuna wengine unaona vidonda, wana vidonda ambaye ni kwa ajili ya mizigo hii mkaa. Kiukweli na washauri wafuga punda wawe na kipimo ya mizigo yao ya kuwawekea punda. Mimi na washauri tu wawe na kiasi fulani ya kuwekea mzigo, kwa sababu na punda haitakiwi waweke mzigo kila siku kila siku, na mzigo ambaye anapewa inatakiwa uangalie na unamfungiaje.
Punda ina faida, maana anasaidia kubeba mzigo, maji na biashara. Ndio kwetu sisi biashara sana ya mkaa ndio punda wanatusaidia kama gari. Tena hawa punda wanalima, hamna kazi punda asiweza kufanya. Punda sio kama ng'ombe. Na kwa hiyo punda wana faida nyingi kwetu wa mama.
Katika mtazamo wa kunusuru maisha ya wanyama hao, shirika la kutetea ustawi wa wanyama ASPA limejiwekea utaratibu wa kuzunguka kwenye masoko mbalimbali yanayokusanya punda kwa wingi na kutoa huduma ya matibabu kwa wanyama hao, ikiwemo chanjo, dawa za minyoo na kutibu vidonda vinavyosababishwa na ubebaji wa mizigo kupita kiasi na kuchapwa fimbo, lakini pia kutoa elimu kwa wafugaji kuhusu umuhimu wa kujali afya na uhai wa wanyamakazi hao wanaowasaidia kubeba mizigo kutoka eneo moja kwenda lingine.
Tunafurahia pia mafanikio kwa sababu punda wamekuwa wanatibiwa bure, na pia kama kuna mwenye kidonda anatibiwa, aliye na minyoo anapewa dawa. Pia kweli tunawashukuru shirika. Na pia lingine tunafurahia pia wakija wanakunywa maji safi na salama, na pia maji hayo hatulipii, wanakunywa bure. Kwa hiyo tunawapongeza shirika. Tofauti ya zamani na sasa hivi ni tofauti, kwa sababu sasa hivi kweli kuna ulinzi wa punda. Pia mfuga punda amejua utamu wa punda, lakini zamani watu walikuwa mjali mnyama punda.
Kwa sababu punda wangu kwanza wa mimi walikuwa wanaumwa, lakini kuanzia tiba ilivyoanza nimeona mabadiliko, na kuanzia mabanda haya yalivyotengenezwa pia tumeona mabadiliko, maana punda anakuja na kiu, lakini anapata maji kwa raha. Alafu punda ndio sasa hivi tunaona unafuu wa mapunda kuanzia zamani sio kama sasa hivi, kwa sababu kwanza si punda akiumwa hatuwatibu, lakini kuanzia tiba ilivyokuja mapunda akapata nao wanatibiwa vizuri, wanakuwa nao na hali nzuri ya mapunda. Ndio maana unaona kwenye banda ya mapunda uwakuti tena waliokonda kama zamani. Zamani tunawapeleka punda mpaka punda tunamsukuma, lakini sasa hivi hatuwasukumi.
Kwanza tunalishukuru shirika hili, shirika la ASPA, kwa sababu hata sisi kwenye mafunzo yetu tulijifunza wanyama wengine, lakini punda hatukuwa tumewazingatia sana. Limeweza kutujengea uwezo namna ya kuwahudumia, namna ya kuwathamini hawa wanyama punda, lakini pia limetujengea uwezo hata kwa upande wa matibabu. Lakini pia kwa sababu sisi tuko serikalini na ndio maafisa ugani ambao tunahudumia wakulima na wafugaji moja kwa moja, tunapokuwa tumepata uwezo inakuwa ni rahisi kusambaza ile elimu kwa wakulima wengi na wafugaji wengi, ili waweze kwanza kugundua umuhimu wa punda, namna gani anaweza akatunzwa na namna gani ana msaada katika maisha yao.
Kwa upande wa changamoto kubwa ambayo ilikuwepo hapa naona ni kama vile elimu ilikuwa ni ndogo sana kwa hawa wafugaji. Walikuwa wanafuga lakini walikuwa hawawajali hawa wanyama. Kuna swala la ustawi ilikuwa ni kwa kweli, punda analetwa hapa sokoni anafungwa chini mpaka ule muda wa kuondoka jioni anafunguliwa na anarudishwa nyumbani. Walikuwa hawana hii crash ambayo mnaona hapa imetengenezwa ambao wanakuja wanapumzikia, haikuwepo. Lakini sasa kwa kuwepo sasa kwa hili shirika ndio limekuja kubadilisha hivyo vitu. Sasa wameletewa hii crash hapa, wanyama wanafungwa, lakini vile vile wanapata matibabu hapa.
Na hata punda unavyowaona hapa, hawa punda walivyokuwepo hapa sasa hivi na kipindi kabla ya hawa jamaa wajaja hawa hii shirika la ASPA, hawakuwa na hii hali. Walikuwa na majeraha, walikuwa na nini, lakini sasa hivi umeona ndo huu ustawi unaoona sasa hivi, sasa hii hali unaiona ni msaada wa hili shirika.
Kwa watendaji wa ASPA, pamoja na kutoa huduma ya matibabu na hifadhi nyingine zinazoimarisha ustawi wa wanyama hao, wanakiri kuna mwelekeo wa matokeo chanya siku hadi siku.
Ikumbuke kwamba katika sheria ya ustawi wa wanyama Tanzania mwaka 2008, sheria ile inamtambua punda kama mnyama kazi. Tunao makundi tofauti tofauti ya wanyama Tanzania, wakiwemo wanyama wa chakula, wanyama wa biashara, wanyama wa starehe, lakini tuna wanyama kazi pia, ambapo mnyama kiongozi katika kundi la wanyama kazi ni punda, wakifuatiwa na ng'ombe maksai na wanyama wengineo kama ngamia, ambaye anaingia kwenye makundi mawili, mnyama wa starehe na mnyama kazi pia. Na nikiweka dhana ya kwamba ni mnyama kazi, tunamaanisha punda si chakula, punda si kitoweo nchini Tanzania. Kwa maana kwamba kwa dhana zinazoendelea za kuchinjwa kwa punda au kuliwa kwa nyama ya punda ni kosa la jinai na ni kinyume na sheria kula nyama ya punda. Pia punda wanapitia changamoto nyingi pamoja na mchango mkubwa wanaoleta wa kuinua kipato cha mmiliki au mfugaji, lakini kipato cha taifa pia kutokana na kazi wanazofanya.
Elimu inafika, tunajaribu kuwapatia elimu kwa sababu unakuta kuna wengine ameletwa hapa akiwa na mimba, basi tukimkuta kama yule tunampatia ile elimu kuwa huyu mnyama hastahili kufanya kazi akiwa na mimba, inatakiwa apumzike na mpaka akizaa, na akishazaa pia na mtoto sio chini ya miezi 2 ndio aanze kufanya kazi, yani yule mama aanze kufanya kazi. Kwa hiyo muda ule anakuwa na mtoto ananyonyesha ili aweze kupata maziwa mengi kumsupport yule mtoto. Sasa kuna mabadiliko makubwa sana kama tulivyoona, sio ukilinganisha na mwanzo. Mwanzo tulikuwa tukija tuna hata tuwezi kupata muda wa kupumzika, vidonda vinakuwa ni vingi, wanyama waliokonda ni wengi, wanahitaji huduma, lakini sasa hivi unaona tunatafuta kesi za vidonda, tunatafuta kesi za vidonda. Kwa hiyo hii inaonyesha elimu imefika kwa hawa watumiaji wa punda, lakini pia hawa wasimamizi wa haya masoko ambao kama ni maafisa mfugo wa eneo hili wamepata elimu. Kwa hiyo hata kama si hatupo, wanaweza kuwahudumia na kuwapatia elimu ya kutosha juu ya ustawi wa huyu mnyama.
Wastani kila soko angalau punda 500 tunaweza kuwafikia kwa ajili ya matibabu na huduma zingine mbalimbali. Kwa mfano ukiwaangalia punda hao kwenye miili yao unakuta wana vidonda kutokana na nature ya mizigo ambayo wanaibeba, hususan mkaa. Mkaa unachubua chubua sana. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa ya hao punda wanachubuka. Kwa hiyo tunakuja na dawa kwa ajili ya kutibu vile vidonda, lakini pia ukiangalia baadhi ya punda unakuta manyoya kwenye mwili wao, manyoya yamesimama. Hiyo ni ishara kwamba hawa punda wana matatizo, wana minyoo. Kwa hiyo tumewapatia pia dawa za minyoo. Kwa hiyo kwa kiwango cha chini kila siku ya soko punda 500 wanafikiwa, lakini inawezekana tukafikia punda 1000 kwa huduma mbalimbali za tiba.
Kwa miaka michache iliyopita, Tanzania ilikumbwa na upungufu kwa kasi na tishio la kutoweka kwa wanyamakazi punda baada ya kuanzishwa machinjio na viwanda vya kuchakata bidhaa za wanyama hao katika mikoa ya Dodoma na Shinyanga kabla ya serikali kuingilia kati na kufunga machinjio hayo.